Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi wa Mungu, haleluya. Tunakaribishana tena katika kujifunza neno. Kama ilivyo kawaida yetu, inapofika siku nyingine, basi tunaingia katika kujifunza maneno au kusoma neno la Mungu. Nia na mazumuni yetu wote ni kujua maarifa ya Mungu. Mungu atupe macho ya kuona, atupe masikio ya kusikia. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linaokoa. Tujue maarifa sasa kwa kupitia neno lake. Ndugu yangu, najua kuna wakati unakuwa umekata tamaa. Umekata tamaa kabisa kwa sababu umehangaika kila sehemu kupata uvumbuzi wa jambo lako. Umepita kwa waganga mbalimbali, umepita kwa wachungaji mbalimbali, lakini jambo lako bado ni gumu sana. Umepitia dhambi mbalimbali, umebeba mizigo ya kila aina mizito na imekuchosha, alafu unakata tamaa, hujui wapi ukimbilie, kwa sababu umepita kila sehemu na umekosa kabisa usaidizi. Nikutie moyo, nikutie moyo sasa, mtumishi wangu, nikutie moyo mwanafunzi wa Yesu. Usikate tamaa kwa sababu Yesu yupo kwa ajili yako. Bwana yupo kwa ajili yako, atakuokoa sasa. Wewe tu mkabidhi maisha yako, mkabidhi kila kitu chako, mwambie Baba nitetee, Baba niokoe, na atakuokoa. Amen. Kila kitu unachokiona ni kizito kwako, mkabidhi yeye, kwamba huo mzigo wako ni mwepesi sana kwake. Ni vile tu kutokujua nini cha kufanya, ndio maana mizigo yako inakuwa ni mizito sana, unahangaika sana, unaenda unatembea kwa kila kwenye dhambi, kwa kila kwenye nini, ili mradi ujiokoe tu, lakini ni zaidi unajiongezea matatizo juu ya matatizo mpaka unatamani uondoke duniani. Usichoke sasa, Yesu yupo kwa ajili yako. Amen. Tujaribu kusoma andiko hili. Tuangalie ni nani ambaye anapaswa kutusaidia sisi. Tusome Mathayo 11 mstari wake 28 mpaka 30. Tusome hapo na itakuwa ya baraka zaidi. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo nenda kwa Bwana, mzigo wake ni mwepesi sana. Lakini unaenda kwa waganga wa kienyeji kutwisha bonge la mzigo, unakuelemea, unashindwa kuubeba, unabaki unakata tamaa kwa mizigo uliyoibeba. Yesu anasema njooni kwangu, nitawapumzisha, nitawatua mizigo yenu, mizigo uliopewa kwa waganga, mizigo ya uzinzi, mizigo ya wizi, mizigo ya uongo, mizigo ya kila aina, mizigo ya ushirikina. Yesu atawatua na utabeba mzigo wake ni mwepesi. Na tujifunze kutoka kwake, kwa sababu yeye ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Unangoja nini sasa kumpokea huyu akutue mzigo wako, ili akupe mzigo mwepesi sana, mzigo mwepesi ambao utakuinua wewe, itakurudishia furaha yako, itarudisha matumaini yako. Fanya hivyo sasa, mpokee Bwana au wa maisha yako katika mwili wako, katika hekalu lako. Atakupa neema, atamwaga mvua ya neema kwako, na utapata vibali vya kuingia sehemu usipoingia, kupenya sehemu pasipopenyeka, kuona mambo yasiyoonekana, kusikia vitu visivyosikika. Amen. Kwa andiko hilo nafikiri itakuwa ni ya baraka zaidi. Tutakiane amani, niseme barikiweni. Ila kama huja subscribe basi fanya hivyo na bonyeza alama ya kengele hapo upate notification kwa update zote ambazo nitawaletea. Niseme bye bye.